Mahali hapa nilikuwa nimeenda kanisani naposali nikakuta ibada ya pili ilikuwa haipo.
Yes. Yes.
Nikaja hapa kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Tena siku nyingine nikaja kwa mara ya pili, nilikutana na ushuhuda.
Yeah. Mm.
Mama mmoja aliponywa vidonda vya tumbo.
Mm.
Hiyo siku nilimwomba Mungu anifungulie milango yangu.
Mm.
Nilimwomba Mungu anipe kibali. Nilikuwa sina kibali kwa baba yangu mzazi.
Mm.
Nilikuwa na kesi ya madai mahakamani, nilikuwa nimekata tamaa.
Mm. Mm.
Lakini ile siku nilimlilia Mungu anipe kibali.
Sawa.
Nikatendewa.
Oh.
Nilipofika mahakamani kule nilipewa kiasi kidogo cha pesa, lakini nilishukuru kwa sababu nilikuwa nishakata tamaa.
Ushakata tamaa.
Mara ya tatu nilikuta mtumishi ukiwa nje, binti yangu alikuwa na shida.
Ndio. Ndio.
Ukaniambia kesho Jumapili uje.
Ndio.
Nilikuja, ulimwombea ile shida. Kuanzia siku hiyo sikuona ile shida tena.
Pigie Yesu makofi.
Nikaja siku ya Juma, nilikuwa nimepanga Jumapili kuja kutoa shukrani na ushuhuda.
Mm.
Jumatano nikapokea simu, Jumapili nitakuwa na wageni.
Mm.
Nakumbuka hiyo Jumatano jioni nilikuja, nilikuta vijana wanasifu.
Yeah.
Sikukukuta mtumishi,
Ndio.
nikamtuma dada mmoja aniwakilishe shukrani yangu Jumapili kwa sababu sitofika.
Ndio.
Kuanzia hapo sijaweza tena kuja, Mungu anisamehe.
Mm. Mm.
Lakini kwa kuhusu roho ya kukataliwa, nilikuwa nikijitahidi, nikitaka kwenda nyumbani nafanya nanunua zawadi yoyote ile ya gharama nimpelekee yani baba yangu.
Mm. Mm.
Hakuwahi kuipokea wala kuifurahia.
Hakuwahi kuipokea na kufurahia.
Mwezi wa 12 nimeenda.
Ndio.
Nilienda na kitu kidogo sana, lakini kakitumia kakivaa na kanishukuru.
Piga Yesu makofi.
Sijafanikiwa kujenga, ninapanga, lakini kila ninapoingia ule mlango wa kupanga napokelewa vizuri, lakini haimalizi mwezi mwenye nyumba au wapangaji wananiwekea tu chuki.
Ndio. Ndio. Wanakuambia chuki yako. Mm.
Lakini toka hiyo siku nilipokuja, ilikuwa ni siku ya mama, nilipomleta binti yangu.
Yes. Imeisha.
Mama mwenye nyumba ana furaha na mimi.
Mwanamume anafuraha na wewe.
Hajawahi kunionyesha chuki yoyote.
Piga Yesu makofi.
Yes.
Mpaka sasa naenda mwezi wa 4 sijahama.
Unaenda uwezo wakati ulikuwa na kama muda gani?
Miezi tu mitatu naondoka mwenyewe, lakini nakumbuka mwezi wa 9 nilikuwa nimevumilia hapo nilipokuwa nimekaa, lakini walinifukuza wenyewe.
Walikufukuza wenyewe.
Hata nijitahidi niwe mema vipi, hata niwakumbatie vipi, hamna.
Hawakubali. Baada ya kufika hapa maombi tukafanya tu, Bwana amefanya.
Ile siku kuna ambaye mtu alikuwa mlangoni kwangu alikuwa ananifanyia visa na kunichafua kwa wapangaji wengine, lakini nashukuru mwenyewe ndo amemuona yule ni mbaya.
Ndio. Ndio. Mm.
Saizi nilikuwa nawasalimia wanaitikia kwa upande, lakini saizi wananichangamkia.
Wanakushangamkia. Mpige Yesu makofi kwa ajili yake.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen. Okay, simama hapo. Sema amen. Shetani, juzi tulikuwa tunaomba kwa habari ya kibali. Mnakumbuka eh? Favor. Haya mambo yapo na utaangalia ibada ya jioni vile ambavyo udhihirisho wa Mungu utakaofanyika wakati nafanya ile ibada kwa habari ya uso. Ukiona nimekuambia kitu nina uhakika ninachokifanya ni nini.
Amen.
Sasa kibali cha mtu huwa kinaweza kaibiwa kabisa. Unachukiwa pasipokuwa na sababu. Uso wako watu wakiuona tu kila mmoja na kukimbia. Tutashughulika na hiyo roho jioni. Sema amen.
Amen.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mama. Kwa sababu Mungu amemuonekania mapema sana.
Yes.
Ongeza makofi kwa ajili yake.
Amen.
Mama, nataka nikupande kwenye hii madhabahu. Uko tayari? Yaani nataka nikupande kwenye hii madhabahu, alafu nataka umuone Mungu kwa namna tofauti mwaka huu. Uko tayari kabisa? Uko tayari? Katikati ya watu watakaoshuhudia mwaka huu matendo makubwa ya Mungu. Umeshanunua kiwanja? Ndio process. Nataka kabla mwezi wa 4. Una mume wako? Unaye hapa Dodoma? Okay. Huyo mume wako mwambie nataka tuonane. Sawa? Alafu kabla ya mwezi wa 4 mtakuwa mmeshanunua kiwanja. Na kabla ya mwezi wa 8 mtaanza msingi. I mean it. Naongea nachokiongea sio cha kwangu, ni cha Mungu mwenyewe. Amen. Wewe unahitaji kukubali haya tu, alafu mwambie aje tuonane. Na ikiwezekana njoo wote wawili.
Mungu anawapenda, lakini kuna vitu fulani ambavyo adui aliviiba kwenu, lakini zamu yenu imefika, hamtaonewa tena. Simama kanisa kwa miguu yenu. Mimi nataka niombe kwa huyu dada, alafu wengine tunaenda kwenye maombi ya mara mwisho tu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa dada huyu. Kwanza kurejesha kibali chake kilichokuwa kimeibiwa na kumfanya sasa awe mtu katikati ya watu. Madhabahu hii nataka nitamke kwa huyu dada tena. Haja ya moyo wake sasa ni nyumba. Nami nimetamka kabla mwezi wa 4 atakuwa ameshapata kiwanja, na mwezi wa 8 atakuwa ameanza process za kujenga tayari. Ninamuunganisha na watu sahihi kwenye maisha yake. Watu wataanza kumpenda zaidi hata wanavyompenda sasa. Utamkutanisha na watu ambao hajawahi kukutana nao, naye atashuhudia kwamba kweli madhabahu ya Eden inayo majibu. Baba, asante kumfanikisha katika yote, katika jina la Yesu. Amen. Simama kwa miguu yako.